Hodi wenyewe, bi mkubwa. Ah, kumbe uko ndani. Naona kikufuli kimebaki pale juu, nikajua mlango umejifunga kwa nje, nikana kwani jaribu kwanza.
Shida nini? Mshenga ameshakuja, kila kitu tayari.
Ah, sasa mimi sikujua kama mshenga alishakuja hapa kwa sababu tulizungumza aje kufuata majibu leo. Nimekaa nyumbani namsubiria yeye, naona kimya. Nikasema ngoja kwanza nikaulize kuna shida gani imejitokeza. Ah, basi sawa.
Labda mmepishana njiani.
Ah, inawezekana. Basi sawa, acha mimi nifike nyumbani kwake ili nikachukue majibu yangu. Maana hatujakutana bado.
Basi wewe fika nyumbani kwake.
Haya mama.
Haya.
Kila kitu kinakwenda bie bie.
Ah, safi tu.
Eh? Eh?
Eh.
Okay.
Ukiwa na kinyongo utaniumiza mama, yeyote sababu ya mapenzi. Ukiwa na kinyongo utaniumiza mama, yote sababu ya mapenzi. Mama kweli hiyo?
Ah, mimi uno langu la hichi baba ile.
Eh.
Kakopi hapa.
Ah.
Copy and kupaste. Nataka nikamshtaki BASATA. Uno kachukua kwangu. Niambie mshenga.
Nimekwenda kule ndugu yangu, lakini majibu yako ya barua kidogo yana utata, yaani amenishangaza mimi.
Yaani unataka kivipi? Sijakuelewa.
Wale wazazi wake wamekubali,
Unajua ulinichanganya ulivyoniambia majibu ya utata, nikajua bali wazazi wamekataa kwa sababu wazazi hao wao ndio mpango mzima. Sasa wanakataaje kutoa majibu yaliyo kwa sahihi? Ndio ukaanza kunichanganya hapo. Ah, huyo binti yeye anasemaje?
binti kagoma kama alivyogoma.
Jamani jiji. Binti huyo ana kazi gani? Achana naye, wamekubali wazazi ndio huyo huyo nataka mimi wazazi. Barua nimempelekea mzazi sio yeye. Wewe kama amekataa achana naye. Wazazi wamekubali, jambo lipite. Nipe majibu niyasome mwenyewe.
Kuku wangu sasa, kuku wangu.
Eh? Ah, sasa Mkumba, leta kwanza barua nione majibu yangu, kisha kuku anatafutwa. Au nataka nitembee na kuku kote mtaani niwe na jogoo, basi jogoo huyu wa mshenga wangu, jogoo huyu mshenga wangu, eh?
Haya, majibu yako wilayani, eti wilayani yako ndani.
Ah, sawa.
Ngoja nikuletee.
Nikusomea eh?
Awe tulia bana.
Ah, nikajua nikusomea ndani.
Ah, ndani kaja kuchuma mabele hapo, unajua?
Chuma ndo nini?
Kovu la mkojo.
Unakojolea ndani.
Eh, usiku.
Haya.
Usiku mambo mengi mdogo wangu. Haya baba. Kulwa. Kulwa magari.
Ndio.
Haya baba. Eh? Unaiona hii?
Ndio.
Ah, jogoo sasa.
Jamani, leta basi niangalie kwanza majibu afu. Jogoo, kuna kitu gani jogoo, kuna shida gani?
Ah, sio ya shule, lete jogoo mwanangu.
Kaka nakuomba niasome nipate uthibitisho mimi nimekubaliwa vipi. Jogoo nitaleta kaka, nielewe mie basi usio.
Ah, ngoja basi sasa sitaki kujonyoa. Mimi sina kupa, mimi nimeenda kutoa ndani.
Ah, basi nakuomba.
Ah, baba.
Baba huyo.
Eh.
Baba huyo.
Eh, bwana usikimbie bwana.
Ah,
Soma hapo tena unanikimbia.
ai katuko jela.
Soma. Soma hiyo.
Sasa Mkumba anashika mkono uniamini au?
Ah, lazima sikuamini.
Jamani, nitakimbia vipi wakati mshenga ndo wewe? Na mimi ili nioe lazima mshenga wangu uwe pembeni upande wa kushoto.
Eh.
Hebu acha nisome mara kwa amani.
Ah, soma kwa amani. Unaangazia jogoo. Wewe si ndo kulwa?
Ndio, kuwa Saidi. Ah, asante, kazi naiweza.
Eh.
Kiukweli majibu nimeyapenda.
Au sio?
Ehe, nimekubaliwa na nilijua tu kwa uwezamu mimi siwezi kukosa kukubaliwa. Basi asante ndugu yangu, nikushukuru tu basi.
Haya baba baba.
Haya.
Kuku sasa iko wapi?
Eh?
Mwanangu kuku iko wapi?
Jamani, sikia nikwambie kitu kimoja. Kuku mpaka niende kwanza huko nikamtafute kule barabarani wanapouza. Alafu nitakuletea kujogo. Shida nini sasa?
Ah, sio kulete. Lete nani hapo kidogo.
Sasa shida nini? Hata sikia.
Ngoja
Sitoi barua. Sitoi. Sasa kwa nini unaelewa? Oh.
lete kwanza barua.
Bana, leta barua. Leta ya kwako.
Lete kwanza.
Majibu ya kwako. Wewe ndio unaelewa.
Kuku iko wapi?
Nimekuuliza majibu ya kwako.
Iko kwako kile kuku kwa.
Ah, wewe utakulwa.
Ah ah.
Ah, basi ushapeleka barua ishakubaliwa. Hakuna haja ya kuku. Kuku kitu gani? Wewe ndio kwa akili yako mimi nafuga kuku.
Nataka kuku mikwio. Ah,
Haiwezekani.
majibu utafinyanga, majibu utafinyanga.
Mkumba.
Majibu utafinyanga.
Mkumba. Mkumba nitakung'ata mimi.
Ngata.
Mkumba nitakukata mimi.
Ngata nikupige kinondo. Ngata ngoja kuchukua kinondo. Kwa kinondo.
Nakwambiaje? Wewe kuna kitu unakitafuta wewe. Unataka tutoboe jicho, alafu uone oh, masela namba D wakorofi. Wewe hapa. Namba hii usijui wewe. Wewe lazima tukutovule wewe. Wewe hii haki ya Mungu uoi. Nakuja kwa shughuli ni bwana natia mchanga. Nakuja na masela.
Mimi naoa. Tena nikwambie kitu. Kama wewe ndo mama yake Smaia, nitakuwa sioi. Lakini kama sio mama yake mzazi Smaia, naoa. Au nikubadilishe jina nitaitwa Nyankumba, Nyankumba.
Wewe utakuwa lakini utakuwa chongo wewe. Lazima uwe chongo. Na kutovula kicho yako.
Yaani kitu ambacho kinanifurahisha bwana Kibuyu, habari yenyewe juu ya mapenzi, mwenzenu nishatokea kumpenda mwanamke, na huyo mwanamke nimepeleka barua, Mwenyezi Mungu amebariki. Unajua bwana sura ya Wensa ndani yake kidogo. Mwangalie Profesa J alafu niangalie mimi dhari na mentali. Angalia sura yangu mimi na Profesa J wa Matulinga tulivyofanana. Sasa nilipopeleka barua wakasema, "Oh, wewe umefanana Profesa J." Nikamwambia, "Yes, it's good, no, it's good." Wakaniambia basi unatakiwa upewe majibu yako. Wamenipa majibu, kwa hiyo siku mbili hizi zinaoa. Nataka mchango wenu.
Huyo mtoto wenyewe nani?
Nataka kumuoa mtoto wa mzee Sozigwa.
Umesema unataka kumuoa nani?
Nataka kumuoa mtoto wa mzee Sozigwa kile cheusi Mangala.
Eli wewe chumvi. Unataka kumuoa mtoto wa Sozigwa sawa. Lakini kisheria lazima uje na barua kama sisi marafiki zako na masela yako. Tuone barua kisha tuchange, sababu tutachanga tu wakati hatuelewi.
Wewe koma wewe, kwa nini nakuelekeza wewe hapa ndugu yangu? Najua hauna kitu mbwa wewe. Wewe mwenyewe chawa wa Kibuyu. Mimi namzungumzia Kibuyu hapa, unataka kuweka kwa riziki zikae kwa mbali. Una barabara riziki sura nyeusi kapo ya mbwa nyoko umbea tu.
Huyu mtoto kaondoka na funguo, mpaka saizi mlango amefunga, funguo kaondoka nayo, muda huu wa kuandaa futari. Sasa sijui ameelekea wapi mpaka saizi. Anajua mimi nafunga saizi.
Kullu nafsi zalikatil maut.
Wewe umesema kweli. Huyu bwana mjanja mjanja sana huyu. Atuoneshe barua tumpe mchango.
Umeona bosi kwa upande wako? Umeona bosi kwa upande wako?
Nisikilize chumvuko unapokwenda sipo. Huyu ndio mtu wa kwanza kumshauri mimi. Kibuyu OG. Huwezi ukakurupuka tu kitu unatesteleo unataka kuoa michango barua tujaiona. Kibuyu huyu mwambie aoneshe barua ndio utachanga. Na mimi nitamchangia, tutauza hata kuku.
Kumbe ndo wewe ndo mtu muhimu kwake, si ndio? Sawa mama yake Kibuyu, maana mshauri wa kwanza si mama yake mtu. Mama yake Kibuyu, haya mama yake Kibuyu. Haya.
Mama yangu yu hapa.
Sasa wewe
Laana imetushukia.